Soko la Mulot katika mpaka wa Bomet na Narok ambapo biashara ya punda imenoga. Na katika kunoga kwa biashara hiyo ni mateso kwa mnyama huyo anayefahamika katika jamii kufanya kazi za sulubu. Tobias Meso sasa ana maelezo ya kina nini kuhusu mateso na dhulma anazozipitia mnyama huyo pamoja na usiri wa biashara yake.
Ni soko tulivu tena lenye mvuto wa aina yake, lakini chini ya utulivu huu ni dhiki, sonona na mateso. Punda waliokuwa na umuhimu mkubwa kwa jamii za hapa wanateswa na kutumika vibaya. Inayodhaniwa kuwa biashara ya kawaida, kwa kweli ni mwanzo wa safari yenye giza. Punda hawa wanauzwa katika mikataba ya siri pasi na maswali. Lakini nyuma ya biashara hizi kuna ukweli mchungu kama shubiri, mzunguko usiosemwa wa dhulma na kutelekezwa. Baada ya kuuzwa, punda hao wanajikuta katika kazi na mazingira magumu. Wanabebeshwa mizigo inayozidi uwezo wao. Macho yao yana simulizi, pengine simulizi za hofu, uchovu na maumivu. Walioimba na kusema uliza kiatu hawakukosea. Laiti angalikuwa na viatu punda huyu, vingesimulia kwa niaba yake masaibu na dhulma anazopitia. Mirundiko mgongoni, wengine hawajala au hata kukata kiu kwa siku kadhaa, ila wanalazimika kutembea kilomita kadhaa tena pasi na huruma chini ya jua kali la mchana kwenye maeneo magumu, na wengine usiku wa manane kwenye kijibaridi kinachokata mifupa. Afya yao inazidi kudhoofika na mateso yao yanazidi kuongezeka katika kila hatua wanayopiga.
We would like to have stricter policies that control the slaughter and the sale of donkeys, and also a law in our county government that maybe protects more on the donkey welfare. We know other animals and well stipulated in our policies as county governments, but we will also want the donkey to be included in these policies in our counties and also in our national policies, because these donkeys also play an important role in the lives of these people who use them. Therefore, we need also to recognize them in our laws and policies and have stricter measures towards protecting these donkeys.
Hali ya punda hapa ni mgongo niponye. Jinsi anavyoweza kubeba zaidi ndivyo anavyohakikishiwa salama yake angalau kwa wakati huo. Hatopata adhabu ya kiboko. Licha ya majeraha na kuachwa kuteseka, wanajikaza vivyo hivyo, kimya kimya.
Na advice wenye wanatumia punda vibaya, so saa zingine wanaitumia punda zini, wanatumia mpaka jioni, waipumziki punda, wanaipiga punda vile wanaitaka kuiteza hivi hivi, na hiyo si mzuri.
Katika jamii ambapo kimya mara nyingi kina kishindo kuliko maneno, punda wanachukuliwa na kuuzwa pasi kujali hisia zake na mazingira tofauti. Kadri punda wanavyotoweka kutoka kwa jamii hii, ndivyo uhusiano kati ya wakazi na wanyama wao waaminifu unavyofifia. Sauti ya kawaida ya miguu ya punda inatoweka na badala yake kimya kilicho na kishindo kinatawala. Kwa waliowahudumia kwa kazi nyingi za sulubu, wanaposhika njia kuelekezwa sokoni, sasa hawana maana tena. Dhamani yao imefifia. Hamna hisia, bali hitaji la mihela kwa wanadamu wasio na shukran. Laiti wangalikuwa na sauti, wangelisimulia wenyewe masaibu yao wanayopitia usiku na mchana, ila kwa sababu hawana usemi, na nena kwa niaba yao. Toby Meso, NTV.